Dozen Selection.
Kwenye ngoma yako umemchana Dogo Janja kwamba ni mnafiki. Kwa hiyo sasa akija collab no.
Dogo Janja, mimi nasemea pale unafiki wa kwenye kazi. Mtu ambaye unajua sasa huyu jamaa ananifuata kwa sababu niko position fulani, ila hanifuati kwa sababu ya talent ambayo nilionayo. Hajafuata talent, amefuata position. JANJARO unafiki ambao wanauongelea sio unafiki wa kwenye vipaji au nini, hiyo ana unafiki wa kwenye maisha yale ya kawaida. Yeah. JANJARO anaweza akakushauri kitu. Anaweza akakwambia bana fanya kitu fulani. Bana EDU BOY, hey, unajua hapo ukifanya kitu fulani, kitu fulani inaweza kitu kizuri. Kuna siku moja tushaenda kwenye interview ilikuwa Alazalo pale kwa Diva. Kuna kitu Diva akaniuliza, sema akataka kwamba twende off air, nikirudi then ndo nije nimjibu. Tukiwepo na JANJARO siku hiyo. Sasa kwenye kurudi ile, nikamwambia JANJARO jua swali jua lina mtego. JANJARO kama nishauri akamwambia fanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kwenye kuna nilile nikaona kwa hiyo kitu kinafaa, ya nijibu sahihi. Kwa hiyo bana nilivyorudi na Diva mimi nikaluka na ile link. Pale pale Diva kama vile ame ignore ile point ambayo nimeiongea. JANJARO naye akaingia tena upande wa Diva tena, nikaona mbona kama vile mnafiki. Kwa sometimes unafiki wake ni katika engo ile.
Ukisikia mchizi anatoka na baby mama ambaye amezidiwa umri na girlfriend wake ama wife, wewe unaichukuliaje hiyo issue?
Sijajua inakuwa katika engo gani, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza katoka na mtu ambaye anamzidi umri kwa lengo kwamba amempenda, na upendo hauchagui rika. Cha msingi tuwe na kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kwa kama unaona kwamba unatoka na mtu ambaye ana miaka 18 wote na kuendelea na mmependana sawa, ila kama upo naye kwa sababu labda ya kipesa, kipato, kwamba anakuzidi kipato, kuna atapunguza kasi ya hustling zako, utadelay, ni kitu ambacho kibaya, inabidi utafute kwa jasho.
Baraka The Prince anatoka Mwanza, na kwenye ngoma zako kuna time pia ulisema watu wanasema kwamba jamaa nidhamu inamwangusha. Sasa hivi amejirekebisha au bado?
Yuko sawa sasa hivi, inafurahisha, na sio yeye tu, watu wengi ambao nikiongea wanakuwa wanabadilika. Hata ukiangalia mimi tangia ni mchane nishaona kwamba analala studio sasa hivi, ila baada ya kumuimba mimi naona management yake kampa ghetto, sasa hivi anaishi kwake. Kwa hiyo ukiona kabisa kwamba hata sometimes mistari yangu inakuwa inaokoa baadhi ya watu, unajua zile. Yeah. Juzi penyewe nilikuwa naongea na Bele, nikamwambia da, ujue Bele nani, ujue unaua sana makorasi mwanangu. Natamani I wish tufanye album ya ngoma 9 iwe EDU BOY featuring Belle 9, kutokana na nini? Kutokana na kwamba na ile talent ambayo alipokuwa nayo. Yeah.
Ikitokea sasa hivi inakuja album na Belle 9, ukaambiwa propose wasichana wawili ambao wanafanya fresh kwenye game sasa hivi, ungemchagua nani na nani?
Wasichana wao ambao wanafanya vizuri. Wasichana wao ambao wanafanya vizuri. Ujue ngoma za wasichana wawili wanafanya vizuri. Mimi wasichana wengi hawajatoa wimbo katika wakati huu. Sema all the time utamtaja Nandy, utamtaja Maua Sama.
Okay, ulishai kufanya remix ya ngoma ya Professor J, na yeye mwenyewe alikubless na ile clip ilienda viral sana, watu waliona wakafurahi, wakaona bana Edu Boy amekuwa sahihi, si ndio? Nani mwingine legends ambao unatamani kufanya naye?
Ya wapo kuna AY, ile ngoma yake mikono juu onesha kama ufagili mambo ya kishamba au juu, ile ngoma ambayo nilikuwa nakumbuka nilikuwa mdogo sana, afu ni ngoma ambayo nilikuwa napenda sana kuimba. Ya AY nadhani mtu ambaye na wish sana siku moja nije nipate muda tukae naye studio then nifanye kitu ambacho nadhani mwenyewe pia atafurahia. Yeah.
Okay, kuna time unafikia unakutana na hard time, yani na huwa ni nini ambacho kikitokea unaona kwamba da, hapa mzee nitatoboa kweli hapa?
Nikupe story moja. Kuna siku nilikuwa niliwaza sana. Yaani niliwaza sana, niliwaza sana mchana. Nilikuwa na mawazo sana. Nilipofika usiku hali yangu ilibadilika bila mimi kujijua kwamba mawazo yamesababisha ile hali ibadilike. Ni hali yangu ilibadilika, kichwa kikaanza kuchemka, nikahisi kama vile naumwa. Miezi kama 4 iliyopita nikahisi kama vile naumwa, kumbe ni yale mawazo ambayo nilikuwa nayo. Nikahisi kwamba nakufa sasa. Yaani nishaanza mpaka nikahisi leo nakufa. Yaani leo nakufa. Sasa leo naondoka. Kile nataka nimpigie nimueleze hali yangu. Moyo wangu unakataa, hapana usimpigie. Unavyompigia hivyo ndo namuaga. Kwa nini muage? Hapana, ngoja nikaushe. Kwa kuna mwanangu mmoja nikamfuata, anaitwa Tolu, nikamwambia hebu njoo twenzetu kwa fulani, twenzetu kwa fulani. Mradi tu nitembee naye mawazo. Sasa kile ninapozidi kutembea naye usingizi nakuwa naisikia ile hali ya usingizi, mwili unaishiwa nguvu. Unajua zile tukaenda kwa mwanetu mmoja tukafika tukakaa, nikasi hapa hapana, hali hapana. Nikasema nikajiuliza ngoja niende nikalale. Kwenda kulala nikasema hapana, hapa naenda kufa. Nikaenda kulala hapo juu siamki. Ilinisumbua sana, nilizunguka, nilikuwa Sinza hapa nikazunguka. Yaani nilitembea sana, nikasema ngoja niende studio kwanza mara moja. Kufika pale studio nikakaa, wenzangu kile wanachokiongea nakuwa nakiona, afu nikawa mpole sana.
Na kitu ambacho kilikuwa kinafanya uwaze sana siku hiyo ni nini?
Vitu vingi tunakuwa nawaza, mambo ya kifamilia, mambo ya kimuziki. Sometimes unawaza kuna sehemu unatakiwa upite, unajua zile unakuwa unatengeza formula hapa nifanyeje, inaweza ikakufanya sana ukawaza, muda unawaza hapa nifanyeje, mara umerushiwa simu na fulani huko ana tatizo kalazo, unajua zile ni mambo tu ya kimaisha ambayo ni mawazo ambayo kila mtu lazima awe nayo ili maisha mengine yaendelee. Sidhani kama kuna mtu ambaye, na kuna watu wenda na mawazo kushinda hata yangu.
Producer yupi ambaye kwenye pitapita zako unatamani one day da nikutana naye ni uwe?
Makochari katika producers ambao sijafanya nao kazi, Makochari. Mtu mwingine na Real pia natamani sana. Mtu mwingine Marehemu Pancho pia nilikuwa natamani sana nifanye naye kazi sana sana sana. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Moment gani nyingine ambayo huwezi kuisahau kabisa yani?
Kumbuka kuna siku nilikuwa nimeenda kwenye after school bash. Baada ya kwenda kwenye after school bash tukawa tunaondoka, tukawa na Billnass. Tuliondoka tuna furaha sana. So tumefika pale Mwenge nikamwambia Billnass naomba nipeleke nyumbani kwa sababu alikuwa na gari, mimi nilikuwa sina gari. Nikamwambia naomba nipeleke nyumbani. Na pia kwa kuna mtu amemweka kule, kwa hiyo ni appointment ya kibiashara, kwa hiyo akashindwa kwenda. Akaniambia Edu Boy nenda, akaambia hapana nipeleke nyumbani mimi, yani nipeleke yani nakuomba yani. Ikashindikana. Kwa hiyo chafanya pale mimi nikachukua usafiri mwingi, akaniambia chukua tu pale usafiri, akanipa hela ya usafiri, chukua pale usafiri wewe nenda. Nikamwambia si nirushe tu hapa na hapo, nilikuwa nakaa Ubungo afu tuko Mwenge. Si hapa na pale tu. Ah, wewe nenda mwanangu. Nikachukua pale bajaji nikaona kwenda tena ghetto tena sasa hivi tena unajua after school bus unajua inawahi kuisha. Saa 3 kaona ngoja nipite kwa Mr. T. Kupita kwa Mr. T nimefika pale nimepiga piga kaka kaka wewe, nimekaa pale piga piga mastori mpaka saa 8, ngoma 8 hapa. Sababu akawa ameniachia funguo yake mimi kwamba Edu Boy unapita basi pale kwa sababu akawa ameenda kwenye show. Kama unaweza ukapita, ulikuwa unapita basi pale, wewe ananiachia funguo yake. Nikaona Ubungo mbali, kwa bora leo ngoja leo nilale hapa. Kwa hiyo distance ya kutoka kwa Mr. T mpaka kwa Baraka ni distance ambayo haihitaji hata usafiri. Kwa hiyo nikaanza kujivuta, kujivuta kufika pale mbele nikakutana na watu ambao wanamtafuta mwizi, wanamtafuta mwizi wao. Huyo mwizi alikuwa ni mtu ambaye amemwibia mama fulani wa mtaa wa nyuma. So ile siku hiyo huyo mwizi kajichanganya akapita njia ile. Kavaa t-shirt nyekundu. Kwenye wakawa wanamtafuta, amekutana mimi nikamwambia hapana, mbona mimi sijachukua bana, mimi mbona nimetokea sehemu fulani. Tukarushiana mbili tatu pale. Wakawa wamenizidia sababu alikuwa kuna mmoja alitaka kunipiga chupa, nikamwambia atulieni. Hivi kuna mama jirani pale akatoka nje akasema hapana, mbona kuna mtu amepita anakimbia huko, huyu hapana, huyu anapitaga hapa kila siku. Kwa hiyo ameshanizoea. So unajua zile na distance ya kutoka pale kwenda kwa aliyeibiwa. Nilikichezea mno. Sababu kile unakutana naye walete, mwizi, unajua zile mama mwingine akakupiga kofi. Nilikichezea sana. Sijui ujasiri gani tu kanijia. Sababu nilikuwa nimemgangania yule mama, sitaki kutoka kwake. Unajua zile, njoo hapa. Jamaa kunivuta hivi, kani njoo hapa, kaanza kuninoka yule ndo mbabe wa ule mtaa. Anambia njoo hapa. Kafika kulikuwa na garage pale, akaniambia akimbia atakuua, konde kapo na pona yangu. Kwa hiyo ni moment ambayo sisahau katika maisha yangu.